I hope you had a good day and I welcome you to our today's class. In our lesson today, we are going to have a conversation on why people miss or lose opportunities in life. You see, katika maisha yetu, there are so many opportunities that come our way, lakini utakuja kuona kwa wakati mwingi, most of the opportunities may either be missed or be lost. Na many people come to regret later when they look back and they pinpoint on the many great opportunities that they either missed or they lost. Katika somo letu la leo, tunataka kuexplore ni kwa sababu gani huwa tuna miss opportunities katika maisha na ni kwa sababu gani huwa tuna lose opportunities katika maisha yetu, so that by the end of it all we are able to create that awareness deep within us so that hii cycle ya kumiss na kulose opportunities, hasa the very important opportunities katika maisha yetu, iweze kufika mwisho. Point number 1, fear of failure. You see, many people have a lot of fear and anxiety when they imagine that they are going to fail in something. Someone may have a very good idea or even very many ideas katika akili yake. Na hizi ideas ni ideas ambazo ni nzuri sana and ideas ambazo zina make a lot of sense. They could be ideas in business. They could be investment ideas. They could be ideas in someone's career. They could be ideas in marriage, parenting, family setting. They're just great ideas that someone could be having. Na Mungu ametupea brain zetu so that we are able to create and come up with such great ideas. Lakini utakuja kuona, no matter how great an idea may seem, someone may have a lot of fear in transforming that idea to become an opportunity. Unaona mtu ako na nafasi nzuri sana, maybe hata ya kuweza kuchukua a loan kwa sababu ako na the access to a business investment loan at a very good rate, maybe kwa sababu anafanya kazi katika ile institution ambayo ina offer that, lakini unaona hawezi kuchukua ile step ya kufanya ile so that anaweza kuinvest. Unapata mtu hata yeye mwenyewe ndiye anafunza watu wengine, anawa advise, yeah, maybe on their finances, how they can invest. And those people wana pick the kind of advice anawapea, wana implement and they become very successful. Sasa unakuja kuona yule mtu alikuwa na hii idea, yule mtu aliweza kuadvise, yule mtu aliweza kushika watu wengine mkono wakainvest kwa sababu alikuwa na ile nafasi ya kufanya vile, yeye mwenyewe hakutake the opportunity. Sasa unakuja kuangalia 5, 10, 15, 20 years down the line, yule mtu tu ame mark time, ame stagnate, ako pale pale, even though katika mikono yake kumepitia watu wengi sana ambao wameturn out kukuwa very successful because they were able to take advantage or seize the opportunities that came their way. Lakini huyu mwenyewe mwenye kuwafunza, mwenye kuwapea the idea, mwenye kuwashika mkono, kuwashauri, ye mwenyewe hajafanya vile. Kwa sababu gani? Maybe ndani yake kuna ile fear of failure ambayo ina dominate. Kumbuka hii fear of failure inatufanya not to take steps, not to take action. Unakuwa tu katika akili yako unajijua that you can be able to do something. You have those ideas for years deep within you. And even the opportunities come, you can see them. This is the opportunity. These are three opportunities ziko hapa. Lakini hii fear of failure inakuhold back from taking a step into the opportunity or the opportunities, the door that is open for you to be able to change your life for the better. So, ni vyema sana katika maisha yetu tuweze kuwa tunajiuliza, Kwa sababu kuna opportunities, of course, najua tumepoteza ama tumemiss katika maisha yetu. Could we have missed or lost the opportunities simply because of fear of failure? Hilo ni swali tujiulize. So that is point number one. Fear of failure huwa inatufanya tuna miss ama tuna lose opportunities katika maisha yetu. Point number two, procrastination. You see, when you talk about the procrastination, this is the delaying to make a decision. We delay to take an action. Yeah? And instead, we do something different. We get distracted by something very different. You see, someone could be having an opportunity maybe to advance in their education. The opportunity is there. Mpaka there is funding. Maybe hata mtu anapata scholarship, akona funding ya kumsaidia kuweza kuadvance katika masomo yake. Lakini anaona ni kama ile ni too much to do, na anaona ni nzuri na anajua for sure it is a good thing to do. Lakini instead ya kwenda ku advance masomo wakati kama ule, unaona mtu amesema wacha tu niende vacation, wacha tu niende kwanza nipumzike kwa miezi mitatu. Wakati anaenda kupumzika kwa miezi mitatu, the opportunity is gone. The opportunity is given to somebody else. You see? Kuna mtu ambaye anaweza kuwa medically kuna usaidizi ambao umekuja na ni usaidizi amekuwa akigoja kwa muda mrefu, lakini anakosa kwenda kutake advantage ama kuseize the opportunity. Anasema kuna kauoga kidogo nasikia, wacha kwanza nishughulikie kitu ingine tofauti. The opportunity inaenda. Unapata mtu mwingine ni kama saa hizi 844 inakuja kufika mwisho, na maybe kuna mtu for whatever reasons hakuweza kufanya mtihani wake wa kidato cha nne. Saa hizi kuna hiyo golden opportunity ya huu mwaka, mwaka unaokuja na huo mwingine, mtu aweze kuamua kama anaweza sign up even for adult education, aweze kupata ile certificate. Lakini maybe anakuwa distracted na kitu kingine, anasema lakini kwanza wacha nifanye ABCD. Now wakati the 3 years are over, the opportunity is gone and gone forever. Kwa sababu gani? Ya procrastinating. Ningetaka sana this point sisi wote tupate ile understanding ya procrastination is not laziness, because many people confuse it. Procrastination is not laziness. It is just getting distracted and getting busy with something different from the goal that one could be having. So unapata this is the goal, this is the opportunity. Lakini instead of working on the goal or on the opportunity, mtu anajidistract na kitu ingine tofauti sana. So ako very busy doing something else which is not the goal or which is not related to the opportunity ambayo mtu alikuwa ako nayo. Yeah? So unapata ni kama mtu ako na ile behavior ya kuavoid the opportunity yenye iko, anajishughulisha na kitu ingine tofauti. So this procrastination, this delay in making a decision, these distractions ambazo zinakuja zinafanya focus inakuwa kwingine instead ya kuwa penye opportunity iko ama penye goal iko, hii inakuja kufanya tuna miss na tuna lose opportunities nyingi sana katika maisha yetu. So ni vyema sana uweze kujiuliza, mimi na yule mwingine tujiulize, je, zile opportunities ambazo tumepoteza katika maisha yetu, could procrastination be the reason as to why? And if so, we need to rectify that. So procrastination is another reason ambayo huwa inafanya tuna miss ama tuna lose opportunities katika maisha yetu. Point number 3, indecisiveness. You see, when you talk about indecisiveness, huyu ni yule mtu hataki kufanya decision, na hata akifanya decision yake si firm, anakaa kiyubayuba. Leo amesema hivi, lakini kesho anabadilisha, anasema tofauti. Hiyo siku ingine inafuata tena amebadilisha. Na sasa unaona wakati kuna opportunities katika maisha, yeah? Na umeamua you'll go for the opportunity, tena kesho unayubayuba, unasema hapana, you'll not go for it. Then the next day unasema I'll go for it. Unakaa hauko firm, unakaa haujaweza kudecide, unakaa ni kama uko in a state of confusion. You are not able to decide. You are taking like forever to make a decision. A decision yenye inabidi uifanye leo, inafaa kufanyika leo. Na ukumbuke kama yes ama no ndio ile option uko nayo, na uamue hautasema yes na hautasema no, ufikirie umeavoid kufanya uamuzi, utakuwa bado umefanya uamuzi. So ni vyema sana at this particular point, wakati kuna opportunity ama opportunities ambazo ziko, kuna nafasi, kuna milango imefunguka, yeah? Na ukipima na ukiangalia vizuri, unaona hii ni opportunity ambayo itanisaidia, na hata risk yenye iko, it is not too big of a risk. Ni risk ambayo unaweza kucalculate na ni risk ambayo you can be able to live or work with. Lakini sasa wewe unabaki pale hauko decided. Unasema mimi niko comfortable nafanya kazi, niko comfortable na mshahara yangu ya mwisho wa mwezi. Ingawa unajua ni kidogo, ingawa unajua unafinyika, una drain, una strain a lot financially, unajua hiyo yote, lakini an opportunity inakuja and you're not able to seize the opportunity. Yeah? Kwa sababu unachukua too long to make a decision. Na wakati mwingine unasema sitasema yes na sitasema no, nitanyamaza tu. Hata hiyo ni decision ambayo umefanya. Lakini the point is this, ni vyema sana katika maisha wakati we know what we want, we know what we need, and the opportunity is here, imekuja, seize that particular opportunity, make a decision and go forward with that particular decision ambayo utakuwa umeamua. Ukiamua ni yes, go on with it, na ukiamua ni no, ni sawa, stick with that and be comfortable with it. Lakini don't play the game ya kuwa indecisive. Haujui ni yes ama haujui ni no. Unasema yes leo, kesho no. Una send that mixed signals. Unajiconfuse wewe mwenyewe and you confuse everyone else, and the opportunity inazidi kuslip away. So ni vyema sana tuweze kujiuliza zile opportunities tumekuwa nazo katika maisha, could indecisiveness, not being able to make a decision, taking too long to make a decision be the reason as to why maybe we lost or we missed such opportunities? Hilo ni swali la kujiuliza. That is point number 3, indecisiveness. Point number 4, comfort zone attachment. You see, katika maisha yetu kuna watu wamekuwa so comfortable na what they know, what is familiar, what they have been doing for so long. Unapata mtu ako in a situation ya kuumia, kuteseka, kudhoofika na everything kwa inaenda bad, worse to worst, lakini yule mtu ako pale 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 tu, yeah? Hawezi move kwa sababu anasema this situation ama this condition is familiar, nimezoea. Na maybe mtu ako in a very abusive environment, yeah? Maybe mtu anateseka sana, kila siku ni kilio, ni kuumia, yeah? Mpaka health wise mtu anakuwa anaumia, mentally mtu ameumia, yeah? It's a very toxic kind of an environment ambayo haina nafasi ya kugrow. Na maybe mtu amekuwa pale for 5, 10, 20 years na anajua for sure this is the way it is, lakini sasa anaogopa kumake a move, anaogopa kutake a step. Opportunity inakuja lakini hawezi kuichukua kwa sababu yeye ako so comfortable na what is familiar, ako so comfortable na ile yenye amezoea na hataki kurisk. Kumbuka, some of the greatest achievements katika maisha yetu zitabidi tuweze kuaccept change, na hii change inaweza onekana kama kuwa ni risky, inaweza onekana kuwa uncomfortable, inaweza onekana si something uko familiar nayo, si kitu umezoea, lakini we need to get used to these changes. Changes ambazo zinatufungulia milango, zinatufungulia opportunities katika maisha, kwa sababu tukikwama pale katika ile comfort zone, we are attached to the comfort zone. Kuna point huwa inafika wakati we have lost all the opportunities, miaka imesonga, tumefika miaka ya uzeeni and we are stuck. Na now we are stuck in a comfort zone that is very painful, in a comfort zone that hata sisi tunasikia tunataka kutoka, lakini wakati huu tunataka kutoka maybe ni 10 too late, 20 years, and therefore inakuwa ni too late to be able to make a move because the opportunities are long gone. So my point is this: could you, I or the other person have missed or lost opportunities katika maisha kwa sababu we are so much attached to our comfort zone? Lazima tuchallenge hii comfort zone tuko ndani yake, tuweze kukubali that change, a positive change inaweza leta mabadiliko mengi na makubwa katika maisha yetu, and therefore when the opportunities do come, we take those opportunities na mikono yote miwili to embrace the change yenye iko, tuweze kuadapt na tuweze kufanya maisha yetu iweze kuwa bora zaidi. Point number 5, poor time planning and priority. You see, many times katika maisha yetu Utapata tuko na scarcity of time. Kumbuka, kwa siku moja tuko na 24 hours. And out of the 24 hours, there are those medically advised hours ambazo tunafaa kuwa tumelala tunapumzika. So, utapata ule wakati ama time ambayo tuko active, it's about 8 to 10 hours in a day. Sasa, hizi 8 to 10 hours in a day, kuna yale maamuzi utafanya on what you need to do. So you are like distributing your available time of 8 to 10 hours to specific activities. Hapa ndipo mtego huwa iko. Utapata many other times watu wataweka wakati wao ama time yao kwa vitu ambavyo havina maana, havina faida, haina value addition. Na those things that are important ambazo zinafaa kupatiwa priority, unapata zimeachwa zikiwa pending. Wakati watu wako young especially, utapata ni kama hawana haraka ya maisha, na ni kama ile mambo yenye ni important ya kuweka foundation katika maisha yao haipatiwi first priority. For example, utapata mtu ana make some money, some earnings, ako kwa kazi, ako na mshahara, ako na wage at the end of the day. So katika akili yake ako na some sense of security that every other day atapata kulipwa, every other 2 weeks kama watu wa mjengo atapata kulipwa, every other month kama watu kwa ofisi atapata kulipwa. So katika akili yake ana feel ako secure, na sasa anaamua kukaa maisha ya starehe. Maisha yake ni ya pombe, kutoka this party kwenda kwa party ingine, bar hii bar ingine. Unapata katika jiji nzima hakuna ile bar hajaenda, ni kama ni kusample anasample kila, kila mahali. Akili yake inamwambia ako young, ako na income at the end of the day, at the end of 2 weeks, at the end of the month, and therefore hana concern yoyote katika akili yake ya kujiuliza, saizi niko young, I'm able to make this amount of money, what can I do with this money? Could I save maybe 30% of what I'm earning every other month so that I can be able to accumulate it and build a capital ambayo itanisaidia kufanya investment so that I can have a secondary source of income? Wengi wanaona hiyo ni kama ni kazi sana na hataki kufanya ile. So ana resort kuharibu ama kuwaste time yake na kupatia priority ile mambo ya starehe ambayo haina maana na hakuna msingi inamsaidia kuweka katika maisha yake. So utakuja kupata wakati mtu akili yake iko namna vile, time yake iko wasted on everything else that is not important. Itakuja kufika mahali akitazama nyuma anaona the many golden opportunities ambazo alipoteza and there is nothing anaweza kufanya about those things. Kuna watu ukiwasikiza maybe wako in their 70s or 80s, unapata they are retired na walikuwa wameweza kupata kama kazi nzuri sana ule wakati wa kule, wakati wa mkoloni. Maybe walipata kazi na Kenya Railways, Kenya Post Office, Kenya Power, walikuwa wameweza kupata kazi. Na ule wakati kulikuwa na opportunities mingi sana, wangenunua mpaka pieces of land, wangefanya investment, wengine walikuwa kwa mabank, wange access loans, waweze kufanya mambo makubwa, lakini mtu hakufanya. So unakuja kupata mtu ako katika hiyo miaka yake 80, anaelekea 90, ana regret venye anakumbuka opportunities nyingi ambazo zilipotea. But now the point is this, wakati mtu ako kijana, wa kike ama wa kiume, uko young, yeah? Vijana msikie vizuri, na wazazi wenye mnasikiza muwaeleze. Unaweza ona ni kama you have the whole life ahead, ni kama hakuna haraka ya kitu yoyote, na unaamua kuanza maisha yako kuanzia nyuma. Unaanza na starehe nyingi, unaanza na fun nyingi, unaanza na lot of extravagant living, then time ina catch up na wewe na unakuja kuumia. Ndio utasikia wakati mwingi wahenga wanasema wangeomba sana kupewa busara kama ya mzee wakati wako vijana, lakini that may not happen if someone is not working towards that. So kufikia mpaka wakati huu ni vyema kutazama nyuma na kujiuliza, je, poor time management ama having the wrong priorities imenifanya nikapoteza opportunities kama zipi katika maisha, and what should I do about it nisije nikapoteza nafasi kama hii wakati unaokuja? That is point number 5 Poor time planning na poor priorities huwa zinafanya watu either wana miss ama wanapoteza opportunities ambazo ni very important katika maisha yao. Point number 6, lack of preparation. You see, preparation is very important. Na wakati mtu ameweza kuprepare, huwa anaweza kuseize ama kutake advantage of any opportunity that may come up. Let me give an example. Wakati mtu amejifunza akapata a skill, hii skill inaweza kosa kumpatia kazi leo leo, lakini maybe next week, next month, an opportunity will come up ambayo inahitaji mtu ako na the particular skill ako nayo. Sasa hii skill yenye ako nayo itamsaidia sana kuchukua ile opportunity. But just think of a person mwenye hana that particular skill. Opportunity ataiona, atasikia kwa masikio yake ikitangazwa, watu watamwambia, but hakuna kitu anaweza kufanya about it kwa sababu yeye hana that particular skill that is required to be able to do what should be done with the opportunity that may come up. Kitu ya pili ni knowledge. You see, wakati mtu ako na knowledge, yeah, iwe ni academic papers uko nazo ama ni knowledge informally, venye mtu anaweza kutrainiwa kufanya kitu kama kufanya kazi ya mbao, ya mawe, mechanic, mambo ya stima. You see, ile ni knowledge mtu anapata. Na wakati knowledge uko nayo ndani ya kichwa yako, hakuna kwenye inapotelea. Na opportunity ikikam, wakati uko na that particular knowledge, uko armed, yani you are prepared with that knowledge, you'll be able to take advantage of the opportunity. Lakini kama mtu hana knowledge na opportunity you open up, hakuna kitu anaweza kufanya with that knowledge sababu hana. Yeah? Think of even finances. You see, kama venye huwa tunasema wakati mwingi, ni vyema sana after you earn any amount of money, put some money aside. Put it in your savings. Whether you call it your emergency fund, you call it your savings, ni vizuri kuwa na kitu mtu ameweka. Waswahili huwa wanasema akiba haiozi. Na sasa, an opportunity may come up that may require a certain amount of money. And because ulikuwa umeweka akiba, ulikuwa na ile saving, you are easily able to seize the opportunity. Lakini just imagine ulikuwa na uwezo wa kufanya hiyo saving, na maybe inaweza kuwa ni saving mpaka ya maybe 6 months ama 1 year. Na umekuwa ukisave tu kidogo kidogo. Unajua ile haba na haba hujaza kibaba. Kidogo kidogo tu. So wakati mwaka inaisha, an opportunity ina come up. Maybe mtu anarelocate kutoka Kenya anaenda mahali kwingine, anataka kudispose something. And you have that cash in your savings, you can be able to seize the opportunity na ununue hiyo kitu kwa hiyo bei atakuwa anapeana wakati ule kama bei ya kupatiana. Lakini just imagine kama hauna savings zozote, utaona opportunity ikikam, utaambiwa, hata utaambia watu wengine, but yourself you cannot be able to benefit from that particular opportunity, you'll miss it, and utakuwa ukisema you lost the opportunity simply because you didn't have the savings, kumaanisha haukuwa umejitayarisha. So my point is this, ni vyema sana whichever level yenye tuko, jiulize ni kitu gani hiyo unaweza kujiongezea, ile growth mindset. Is it a skill? Is it knowledge in something? Is it your finances, your savings? What is that that you can add on na itakufaidi hata kama si leo, itakuwa maybe ni kesho, mwezi unaokuja, mwaka unaokuja, in a way that an opportunity may come up and you'll be able to take a proper advantage of that opportunity. You'll seize it because you were prepared just in case such an opportunity iliweza kutokea. So wale watu wanaregea regea tu, mtu anakaa bila kujiprepare, mtu ako tu comfortable kukaa bila kugrow, bila kuongeza anything. Ulisoma degree ya kwanza, hautaki kuongezea hata diploma ama certificate uongezee kitu, hautaki kujifunza skill yoyote, hata kitu kidogo kama driving hautaki kufanya, na umefika miaka 18, you can be able to do it. That driving license peke yake, it may change your life in a very big way. So those small things zinaweza kukufaidi sana if you don't ignore them, usizidharau, they can make a very big difference katika maisha yako. So looking back, opportunities ambazo maybe you've missed ama you lost, jiulize, is it due to lack of preparation nikapoteza ile? Then you may be able to rectify that. That is point number 6. Point number 7, lack of network. You see, when we are in society na tuko katika hii dunia yetu, a global village, na mtu maybe kwa mfano amekuwa na ile tabia ya kujiisolate, ile kujikalisha akiwa yeye mwenyewe, hataki kuingiana na watu wengine, iwe ni pale ofisini, shuleni, hataki kuingiana na watu, hataki kusocialize. And najua kuna watu ambao wanaweza kuwa wako na changamoto kama za anxiety, kama social anxiety. Ukijua uko na kama hiyo ama generalized anxiety disorder, ni vyema kusaidiwa kuovercome ile, uweze kuiface, uweze kuiovercome so that you can be able to live a regular, a normal social life which adds value. Unajua why I'm saying this? Ni kwa sababu hizi opportunities tunaongea juu yake katika maisha huwa ziko na watu. Yeah? Watu ndio wako na hizi opportunities. Na kama uko well connected, network yako iko nzuri, chances are very high you will be able to land katika mlango ya opportunities nyingi sana. Wewe ndio utakuwa wa kuchagua. Lakini yule mtu anajikalisha akiwa ako mpweke, hana rafiki, hata majirani si marafiki, hana marafiki hata kanisani, haigiani na watu, ni kujikalisha tu all the time. Ama mtu ako so negative mpaka watu wanasikia wako drained, wanampotelelea, atakuwa na disadvantage kubwa sana ya kutopata the opportunities when they are coming up katika maisha. So my point is this, ni vyema we work on our social life as human beings. Kumbuka, nobody is an island. One cannot be able to live alone. We need people, we need friends, close friends, distant friends, colleagues, people tuko katika the same field, people tuna share the same faith, the same interest, mpaka hobbies. Ni vizuri kuwa na a wide network, kwa sababu ile network kama iko na value addition itakusaidia sana kupinpoint on opportunities, to seize the opportunities, na zitakusaidia kuweza kugrow na kuimprove katika maisha yako. So ni vyema sana pia kutazama nyuma na kujiuliza, could I have lost an opportunity or opportunities simply because I do not have networks? I do not work on my social networks. Then if that is the case, there is an area to work on. So that is point number 7. Lack of network inaweza kutufanya to miss or we lose opportunities katika maisha yetu. Point number 8, negative self-talk. You see, kuna watu katika maisha huwa wanajidoubt sana. Mtu ako na uwezo, ako na ability, amesoma, ako na talent, ako na the skills, ako na anything that may be required to be able to do something, lakini unapata mtu anajidoubt. Yeah? Ile doubt ako nayo juu yake yeye mwenyewe mpaka inaweza kukushtua wewe. Unaweza ona hata ni adult, hata maybe mtu ako na sherehe yake yeye mwenyewe, ni harusi, maybe ni graduation, anaambiwa wewe enda pale useme kitu. Anajidoubt, nitasema nini? Watu watanionaje? What if nikijiembarrass? What if nikijia shame? Unaona mtu hataki kuteka hiyo opportunity ya kuongea kwa watu. Hata utapata maybe mtu ako na uwezo wa kuweza mpaka kufanya investment, lakini hajiamini anaweza fanya vile. Ndani yake kumejaa doubt, anajishuku hawezi. Unaweza pata mtu ako na talent, everybody can be able to see the talent, lakini wakati mtu anakuwa challenged, hii talent yako jaribu kuikuza, unaona ako na doubt, hataki kufanya vile, anaona ni kama hawezi. Yeah? So ukipata mtu ako na hii mindset, negative mindset kwake yeye mwenyewe, wakati anajizungumzia yeye anajiona ako inadequate, hawezi. Na kama kuna wakati alikuwa amefanya makosa huko mbeleni, hiyo ndio anataka kuspecialize on, kusema kila wakati nilianguka, nilianguka, siwezi, sitajaribu, si akina nani walijaribu wakashindwa na mimi nitajaribu aje. Sasa ile itakuwa ni makosa. Najua wakati nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, kuna kijana mmoja tulikuwa majirani. Huyu kijana kila wakati angeambiwa akuje afanye kitu, alikuwa anasema siwezi. Anaambiwa, Waweru, kuja uchote maji, siwezi. Waweru, utafanya hivi, siwezi. So mpaka sisi wenyewe tukaanza kumuita siwezi, kwa sababu kila wakati alikuwa anasema siwezi, siwezi, siwezi. Sasa usiwe kama huyu siwezi, huyu rafiki yangu. Yeah? Ni vyema upate ile kujiamini. Jua ndani yako Mungu ameweka potential kubwa sana. Na uko hapa duniani kwa sababu Mungu ako na purpose ya maisha yako. Na the purpose you are talking about could be hiyo kitu yenye unajidoubt ati huwezi kufanya. It could be hiyo talent ambayo unaona ni kama huwezi kuipursue. It could be that passion, that interest ambayo unaona ni kama huwezi, unajidoubt when you think of trying to pursue it. Yeah? And therefore, just sit by yourself. Do some introspection, kujiangalia kwa ndani. Kama ukijipata umekuwa na hii negative self-talk ya kujidoubt, Ni vyema you counter that with positive talk. Sema, I can be able to do it. At the moment I may not feel comfortable, but I'm sure this is something I can be able to do. When I take a step by step, I'll be able to achieve this. Gradually, I'll be able to get somewhere. You know, that negative talk, itoe, hiyo maneno negative itoe, those negative feelings zitoe, those negative thoughts zitoe, uzi replace gradually na the positive version of that, na ile itaweza kukuinua, iwe ni katika marriage yako, iwe ni katika parenting, iwe ni katika career, your business, maisha yako kwa jumla. Let positivity iwe ni ile kitu itakuwa imejaa, so that you don't miss on opportunities, so that you don't regret that you lost an opportunity simply because ulijidoubt, you doubted yourself, your abilities and your potential. So kufikia hapo ningeomba tuweke kikomo, na kwa mtu ambaye angetaka kupata counseling ama therapy kutoka kwetu yake personally, marriage therapy ama academic career mentorship kutoka kwetu, unaweza kutupata kwa 0704 702 702, 0704 702 702. Kwa mara ya mwisho 0704 702 702. Uandike Coach Robert Mwangi, na asanteni sana kwa kuchagua Waumini FM.